Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pap, urahisi wa maisha.
Kwa hiyo Simba waliingia kwa kutafuta matokeo na wanawajua kwamba Singida ni kama kawaida yao, yani kuwafunga. Na Singida wenyewe jana walikuwa vizuri sana kwenye mchezo. Mpaka mi jana yani nilipokuwa naangalia mpira, Singida walikuwa bora zaidi kwenye mchezo wa jana. Na hakuna mtu aliyebebwa kwa maono yangu mimi binafsi, kwa sababu mimi ni mshabiki wa Simba, lazima niitetee timu yangu. Kwa hiyo Simba jana ilicheza vizuri, lakini Singida walikuwa zaidi yetu, walicheza vizuri sana. Kwa hiyo sidhani, lakini makosa yalikuwepo, makosa madogo madogo ya referee kwenye mambo ya mwisho mwisho hapa, dakika za mwisho, kwamba ule mpira kweli ulikuwa unaonekana kama umetoka. Referee alikuwa mbali kidogo, na ule mpira alipokuwa anapiga kona, jamaa alidakia nje. Kwa hiyo ndio hivyo akasema kona.
Kwa majina naitwa Rashidi Jumanne, ni mfanyabiashara wa hapa hapa Dodoma hapa Sabasaba. Mpira wa jana sawa kwetu ulikuwa ngumu kwa wanasimba. Ilikuwa ngumu kwa wanasimba. Lakini kwa malalamiko ambayo yanatokea, sijui ile nanili ile kona ambayo haikuwa sahihi, kwetu ilikuwa sahihi, ndio maana hadi ilitengwa na refa kupigwa hadi ikatokea goli la kwanza. Tukaenda kwenye penalty tukafanya vizuri, kipa wetu akafanya vizuri. Mshanielewa? Refa ndo anaamua anaongeza dakika ngapi. Refa anafidia na dakika zake mwenyewe za usumbufu wa nanili uwanjani. Kuna usumbufu mwingi sana. Kuna mtu kulala bila kosa lolote, analala chini, anapoteza muda, na refa atakuja kuzifidia zile dakika.
Ila huyo anaogopa ogopa, anaongea uongo kwa sababu jana wamebebwa. Mara ya kwanza wamepewa dakika 8. Baadaye zikapunguzwa tena zikawa 6. Mpira wakachezwa kweli. Sasa sisi tunashangaa kwa mashabiki, kwa mimi shabiki wa Yanga, mimi nashangaa kwa nini dakika zilisonga mbele na kati ziliongezwa dakika 6 na ziliisha. Sielewi kwa kweli, ila jana wamebebwa. Mtani jana akabebwa.
Yale malalamiko kwa kweli sio halali, kwa sababu wanalalamika nini? Dakika kuzidi au mpira ulivyotoka, alafu wakafikiri wanafikiri ulitoka, kwa sababu golikipa alidakia nje akasababisha kona, alidakia nje. Ina maana asingeufuata ule mpira akauacha ukadondokea nje, ingekuwa afadhali. Lakini sasa yeye akaufuata, kaenda kuudakia nje, akarudi nao ndani. Ile ni kosa. Hata ukiangalia kabisa ni kwamba aliudakia ule mpira nje, ikawa kona.
Ila sheria sinasema mpira ukitoka nje hiyo inakuwa ni nani, goal kick.
Angesubiri udunde sasa. Kwa nini hujadunda? Yeye ameukimbilia, ameudaka mpira kabla hujadunda nje. Kwa nini audakie? Angeuacha udunde nje tuamini umegundunda nje kweli.
Kwa hiyo ile ni goli halali.
Goli halali. Kwani goli limesababishwa na kona? Ndio imesababishwa na kona, lakini ni goli halali. Kwa kweli kocha ana kila sababu ya kuanza kutaka kufikiria kikosi kipoje, kwa sababu kila siku Simba inapanda inashuka, inapanda inashuka. Lakini nafikiri ni kwa sababu ya kukamiwa. Timu kama Singida sio ya kuishinda Simba, lakini Singida wamekuja kwa nguvu zote. Hata ukiangalia faul mwisho kabisa, Singida walicheza faulu 23 dhidi ya Simba walicheza 8. Ina maana watu walikuja kwa nia ovu ya kuiumiza Simba. Lakini kocha ana kazi kule, tunahitaji usajili, lakini usajili aliofanya vile vile si mzuri.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pap, urahisi wa maisha.